السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa halukum? Wenye huko hauna network, hausikiki bana. Kwenye huko hakuna kabisa yani.
Nipo shekhe, nipo.
Naam,
Sheikh, tupo.
sisikii nakatika kabisa yani, una kama vile hakuna rezo. Naam. Waheshimiwa wapendwa, wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, wapenzi wa Qur'ani, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wa kila mpenda kheri, wapenzi wa Waislamu na umma wote, wapenzi wa ilmu, karibuni tena. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallim ala habibina wa uswatina wa qudwatina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake ya Allah, Bwana mlezi, mwendesha maisha ya kila kiumbe. Haya tunayarudia kila siku kwa sababu ni tauhidi nzito. Rabb, Bwana, alalamina, wa viumbe vyote, anayeendesha maisha yako, yangu, yao, yetu, ya kila kiumbe kidogo tusichokijua na kikubwa sana tusichokijua na vile tunavyovijua. Sasa inabidi tuzoee hivyo, kwa sababu kama hatukuzoea kusikia ukubwa, uweza, nguvu za Allah tabaraka wa taala na shughuli zake, kazi zake, na sisi ni moja katika kazi za Allah jalla jalalu, sisi wanadamu na viumbe vingi sana hatuvijui. Kwa hiyo tukizoea kusikia kwamba Rabbul Alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, maana yake ni tamko alilolichagua Allah peke yake, akalipa waja wake wote, ila atakayekataa. Walitumie katika kumsifu, kumshukuru, kumpa haki ya uungu wake anayostahiki. Na hii ni neema kubwa sana, Waislamu wengi hawatambui kwamba Allah katuchagulia matamko, tukiyatamka tunamfurahisha, tunamridhisha. Ama sisi tukijitafutia matamko kwa upungufu wetu wa kumjua Allah jalla jalaluhu, tutaweka maneno yetu, tutatumia matamko yetu katika lugha zetu yasiyokubaliana kabisa na utukufu wa Allah jalla jalaluhu. Alhamdu lillahi rabbil alamin. Sema hivyo, kitabu chake kakifungua kwa kauli hiyo, Kauli hiyo inatumika kila wakati, kila mara unapokuwa umefurahi, kila mara umekuwa unaneemeka, kila mara una hivyo, kisha Allah anakupenda kwa sababu wewe umempa haki zake, umempa haki yake, naye atakupa haki zako wewe kama mja mtiifu, mja mwenye heshima na adabu, mja mwenye kukubaliana na jinsi anavyotaka yeye. Kwa hiyo tunaendelea. Rahma na amani zimwendee kiongozi wetu, mfano wetu, mfano. Dini sio yetu sisi na wala dini sio ya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bali ni dini ya Allah. Kwa hiyo tunawajibika kumuigiza huyu peke yake katika kazi zote za ibada, kazi zote za dini. Aya ni nyingi, hadithi ni nyingi. Atakayeleta yake tunamrudisha nayo, labda iwe ni fahamu imekubaliana na yale maneno ya Allah tabaraka wa taala, hayapingi kauli za Allah jalla jalaluhu, wala hayapingi mafundisho ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanatembelea katika fahamu, uwanja wa fahamu, au fahmun utiya rajulun muslim, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuruhusu watu kufikiria, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Waislamu wema wanaposoma aya moja, hadithi moja, wasisomi kama Biblia tu, kama hadithi kama habari zilizopita na nini za wanadamu wanazungumza mambo ya vita, mapenzi na nini. La, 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 Qur'ani haisomi hivyo na hadithi za Mtume sallallahu hazisomi hivyo. Ni ilmu mbili kubwa kubwa sana zinazoendesha uhai wa wanadamu na viumbe vyote. Kwa hiyo sio ilmu ya kusoma kiholela holela, mbio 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 tu, muhimu nimalize pole pole. Je, hawataamali Waislamu hawa? Hawafikirii kwa undani? Au nyoyo zao zinafungwa hizo, zinakufuli? Kwa hiyo hapa ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema fasiri Qur'ani kwa Qur'ani. Alhamdulillahi rabbil alamin ni aya hii. Ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, umekusudia al-Fatiha au aya wa qul alhamdulillah, hiyo ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo sifasiri hivyo, sifasiri al-Fatiha, naonjesha watu utamu wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba hakuna maneno yaliyokamilika yanayokupa thawabu kamili, yanayokuweka sawasawa katika ufasaha wako wa kusema, ili ufahamike, ueleweke, sio kujisemea semea tu, la, pole pole. Naam. Kwa hiyo rehma na amani zimwendee huyu mfano wetu, kiongozi wetu, mpenzi wetu. Unapompenda mtu, tumeshasema mwambie, na kila ukimswalia Mtume sasa mwambie ya Rasulullah sallallahu alayka ya Rasulullah, wallahi ya Rasulullah mimi nakupenda. Mwambie Allah, ya Allah mimi nakupenda Allah, ili naye akupende. Sasa wewe kama kujipendekeza vipi utapendwa? Tunajua kujipendekeza kwa wanadamu wenzetu tu, ambapo ni mapenzi ya muda na ni mara chache sana mapenzi hayo kudumu. Kwa sababu wanadamu tuko na kulubi, nyoyo zetu ni kubadilika badilika, kuhangaika hangaika. Ukisikia habari ya ajabu naitafuta ni uijue, pengine itakupeleka kwema au kubaya. Ukiona mambo au ukisikia mambo yanakushtua, ukihisi mambo. Kwa hiyo salatan wa salaman alaika ya Rasulullah, ya amina wahyi sama, ewe mwaminifu uliobeba amana kutoka mbinguni, kitabu Allah tabaraka wa taala. Na rehema na amani hizo ziwaendee familia yake, Na familia inaanzia kwa mke au wake na watoto na wajukuu, kisha ashira alaqrabina, wale waliokuzunguka, babu, bibi, shangazi, mjomba, ashira wa ndugu wanavyopanuka kwa wingi, inakuwa nao pia una haki ya kuwaombea dua, haki ya kusaidiana nao kwa wema, kuishi nao kwa wema. Kwa hiyo rehma hizo na amani ziendee pia masahaba wake, wapenzi wake waliouza nafsi zao wakampa Allah jalla jalal. Chukua nafsi yangu ya Allah, mimi nitaishi kwa ajili yako na nitakufa kwa ajili yako, nikiwa navyo nitavitoa kwa ajili yako, nguvu zangu, akili zangu, pesa, utajiri, familia zangu. Nasikia masahaba walikuwa wakimwambia Mtume sema bi abi anta wa ummi. Neno lizito sana, hatuna katika lugha yetu sisi, wala wanadamu wote sijasikia katika Kiingereza, sijui Kiswahili, lugha zote za wazungu, za Waarabu, za Wahindi, na hakuna hilo tamko bi abi anta wa ummi. Yani wewe ya Rasulullah unazidia baba yangu, unazidia mama yangu, hakuna zaidi ya hawa wawili. Sijui tu mnanifahamu kidogo hapa, nachemka leo kidogo. Lazima tumpende sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapana kumpenda kwa kufanya yale ambayo hakuyafundisha. La, la, hayo sio mapenzi, huo ni uongo, watanisamehe, lakini ukweli ndio huo. Naam. Basi hivyo hivyo sasa, na rehma na amani ziendelee kuwafuata na kuwafikia, kusambaa kwa wote wanaojitahidi, waumini wakubwa kama wale masahaba na nini na tabiina, wale zile karne tatu takatifu na nini bora, na sisi wa mwishoni mwishoni huku akhiri zamani tunafutia futia tu, yani tuna sukuma sukuma tu, yani treni imejaa watukufu kule, si tuko nyuma, tunasukuma sukuma tu. Na sisi pia tunamuomba Allah jalla jalala atupunguzie punja punja hizo za kheri na rehma na amani. Allahumma amin ya rabbil alamin. Ama ba'du, enyi wapendwa, baada ya hayo fa hadithu 438, nadhani tumeshapata supu moto moto kidogo. Kwa hiyo tuchangamkie kusikia nini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema. Wa an Abi Najihi Amru au Amri ibn Abasata bifathi al-aini wal ba as-Sulami radiyallahu anhu qala kuntu ana fi al-jahiliya. Hapa unaweka fasila, kuntu ana fi al-jahiliya adhunnu anna an-nasa ala dalalatin wa annahum laysu ala shay wa hum ya'buduna al-awthana fasami'tu birajulin bimakkata yukhbaru au yukhbiru akhbaran faqa'adtu ala rahilati faqadimtu alayhi فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم مستخفيا جرعاء عليه قومه جراء عليه قومه فتلطفت حتى دخلت عليه بمكة فقلت له ما أنت؟
قال: أنا نبي. قلت: وما نبي؟ قال: أرسلني الله. قلت: وبأي شيء أرسلك؟ قال: أرسلني بصلة الأرحام وكسر الأوثان وأن يوحد الله لا يشرك به شيئا. قلت: فمن معك على هذا؟ قال: حر وعبد، ومعه يومئذ أبو بكر وبلال رضي الله عنهما. قلت: إني متبعك. قال: إنك لن تستطيع ذلك يومك هذا، ألا ترى حالي وحال الناس؟ ولكن ارجع إلى أهلك فإذا سمعت بي قد ظهرت فأتني. قال: فذهبت إلى أهلي، وقدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة، وكنت في أهلي، فجعلت أتخبر الأخبار وأسأل الناس حين قدم المدينة، حتى قدم نفر من أهل المدينة، أو حتى قدم نفر من أهل المدينة، فقلت: ما فعل هذا الرجل الذي قدم المدينة؟ فقالوا: الناس إليه سراع، وقد أراد قومه قتله فلم يستطيعوا ذلك. فقدمت المدينة فدخلت عليه فقلت: يا رسول الله، أتعرفني؟ قال: نعم، أنت الذي لقيتني بمكة. قال: فقلت: يا رسول الله، أخبرني عما علمك الله وأجهله أخبرني عن الصلاة. قال: صل صلاة الصبح ثم اقصر عن الصلاة حتى ترتفع الشمس قيد رمح، فإنها تطلع حين تطلع بين قرني الشيطان، وحينئذ يسجد له الكفار، ثم صل فإن الصلاة مشهودة محضورة حتى يستقبل الظل أو يستقل الظل بالرمح، ثم اقصر عن الصلاة فإنه حينئذ تسجر جهنم، فإذا أقبل الفيء فصل، فإن الصلاة مشهودة محضورة حتى تصلي العصر، ثم اقصر عن الصلاة حتى تغرب الشمس، فإنها تغرب بين قرني شيطان، وحينئذ يسجد لها الكفار. قال فقلت يا نبي الله فالوضوء حدثني عنه. قال ما منكم رجل يقرب وضوءه أو وضوءه، هنا وضوءه، يقرب وضوءه فيتمضمض ويستنشق فينثر أو فينثر إلا خرت خطايا وجهه وفيه خياشيمه خيشوم. ثم إذا غسل وجهه كما أمره الله إلا خرت خطايا وجهه من أطراف لحيته مع الماء. ثم يغسل يديه إلى المرفقين إلا خرت خطايا يديه من أنامله مع الماء. ثم يمسح رأسه إلا خرت خطايا رأسه من أطراف شعره مع الماء. ثم يغسل قدميه إلى الكعبين إلا خرت خطايا رجليه من أنامله مع الماء. فإن هو قام فصلى فحمد الله تعالى وأثنى عليه ومجده بالذي هو له أهله وفرغ قلبه لله تعالى إلا انصرف من خطيئته كهيئته يوم ولدته أمه. فحدث عمرو بن عبسة بهذا الحديث أبا أمامة صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال له أبو أمامة: يا عمرو، يا عمرو، يا عمرو بن عدسة، يا عمرو بن عبسة، عفوا، انظر ما تقول، في مقام واحد يعطى هذا الرجل. فقال عمرو: يا أبا أمامة، فقد كبرت سني ورق عظمي واقترب أجلي. Ni mlango ule ule tunamalizia tu, الرجاء، باب الرجاء. Naam. Waqtaraba ajali wama bi hajatun an akdhiba ala Allahi ta'ala wala ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam law lam asma'hu min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam illa marratan au marratayn au thalathan hatta adda 7 marratin thumma haddathtu ma haddathtu abadan bihi walakinni sami'tuhu akthar min dhalika. Rawahu Muslim. Hadithi ndefu kidogo, macho ya uzee, inabidi kusameheana kama anavyosema hapa mzee. Alikuwa anahadithia haya katika uzee wake karibu ya kufa, kama sisi hivi tunakaribia kufa tu. Kwa hiyo baina ya neno na neno ulimi unateleza kidogo, lakini tunajitahidi kukosoa haraka sana. Hadithi ndefu, lakini mafunzo mazuri sana. Pengine watu wengi wanayafahamu, lakini wengine wamesahau. Tumsikie Baba Najihi sasa. Baba Najihi Amru bin Abasa As-Sulami radhiyallahu anhu. Baba Amr anasema qala kuntu, nilikuwa, wa ana fil jahiliya, na wakati huo nilikuwa katika ujinga, yani kabla hajasilimu. Na alikuwa na hali gani? Hebu tumsikilize huyu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na watu wengi leo wako hivyo, wale ambao hawajasilimu. Nilikuwa nadhani, anasema anna nasa ala dalala, anadhani. Sahihi ni dhana ya kweli. Unajua, hata kama tamko dhana linaweza kuwa na maana ya yakini, lakini sio kwa sisi wanadamu. Tumwachie Allah subhanahu wa ta'ala hayo na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi kama wanadamu tukiwa na dhana tuseme dhana, nadhani. Usisemi nadhani na huku nakusudia naamini na itikadi na yakini, la, kwa sababu dhana yaweza kuwa ukweli au uongo. Ukweli ni katika maneno ya Allah tabaraka wa taala. Dhana zote, maneno ya dhana katika Qur'ani ni kwamba hawa wanaamini au wanayakini kwamba, lakini Allah anatupa matamko sisi mepesi, kwa kuwa Qur'ani tutaishi nayo sisi na watu kama sisi. Tusijidai kwamba sisi tunajua kwamba wale watu wana matatizo fulani, hujayapatia uhakika kwa kusikia kwako mwenyewe yule mtu au watu wengi. Ile inaitwa katika ilmu ya hadithi mutawatir. Mutawatir nani? Ni kundi la watu limepokea ile ile habari kwa mtindo mmoja, na kundi la pili na hivyo vile vile, kundi la tatu vile vile, habari ile ile, yani ukweli unakuwa umekamilika. Sasa hapa yeye anasema nadhani, kibinadamu kweli alikuwa nadhani anna nnasa ala dalala, kama watu wale walikuwa pembeni yake wale wote wapotevu, wako katika upotevu. Wa annahum, na kwamba wao laisu ala shay, hawana thamani, hawana lolote, hawana chochote. Wahum yaabuduna al-awthan, na wakati ule ule anawaona kwamba jamaa zake wanaabudu authan. Sasa katika Qur'ani takatifu na mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, tamko wathan, wingi al-awthan, na tamko sanam, wingi wake al-asnamu. Kuna baadhi ya ulama wamechakachua wakasema, kuna mahala pengine ya maneno yanakutania katika maana au yanaachana, yana tofauti fulani. Hebu tujaribu tazama katika kusoma soma na kuwapekua pekua walimu zetu huko nyuma katika vitabu vyao na nini, wakasema alfarqu baina alwathani wassanami, tofauti baina ya tamko alwathan na assanam. Amma assanamu fama yutakhadhu ilahan min duni llahi ta'ala. Sanam ni kile kitu kinachoweza kuonekana, kikashikika, kikahisika, waweza kukigusa, waweza kukiona, waweza kukihisi. Kisha hicho sawa ni katika jiwe, mti au viumbe vingine, hicho kitu hicho kikageuzwa, badala ya kwamba kijulikane kwamba ni kiumbe, kikaabudiwa. Ile picha ile picha, kile kitu, vinyago, sijui mambo mengi sana. Fi shaklin mahsus, katika hali za kuhisika. Hicho kinaitwa kisanamu. Sanamu lipo mbele yako, au unalisikia, watu walishaliona. Walwathanu, na wathan, kad yakunu biduni suratin, yawezekana hicho kinachoabudiwa kinaitwa wathani kikawa hakina sura. Imagination, shetani anampulizia watu imagination, fikra, wanaabudu vitu ambavyo unajua bana, katika uwanja huu kuna viumbe, kuna miungu, kuna nini, huwezi kupita hapo bila ruhusa ya hivi, havionekani, vinaabudiwa, vinatisha, labda ni historia au habari hivyo. Kad yakunu biduni surati, hapo ndipo palipokuwa tofauti ya sanamu na wathan. Lakini wakati vinaweza vikawa vyote vinashirikiana kwenye habari moja ya kuabudiwa. Sawa? Sijui kama mnakwenda vizuri eh? Walimu, wanafunzi waliosahau, walio hata tunakumbusha anna, kwa ufupi sasa, kwa uchache, kwa mukhtasar, anna kulla ma yu'badu min duni llahi yu'tabaru sanaman au wathanan fi nahiyati ash-shar'iyyati. Khulasa hiyo kwa ufupi ni kwamba kitakachokusudiwa kuabudiwa, kuombwa, kutegemewa, kuogopwa, yani mambo yote yanahusu kuabudu kwa moyo, kwa akili, kwa mwili, kwa maneno na kila kitu, vyote viwili ikiwa ni wathan au sanam vinashirikiana hapo, ni haramu tupu. Tumemaliza. Ambaye hakunifahamu aulize jamani. Sisi hapa tumekuja kusoma tupate utamu wa kusoma neno moja moja tutakalojaliwa kulipata na kulifahamu, tufahamishane. Basi wahum, sasa tunarudi kwa Baba Najihi, akasema watu wangu au kabila lake au mji wake, nchi yake alikokuwa anaishi huko kabla ya Uislamu, wahumu walikuwa wanaabudu maauthani. Ndio hivi vinavyoabudiwa kinyume na cha Allah subhanahu wa ta'ala. Fasami'tu, nikasikia habari birajulin bimakka, kwamba kuna mwanamume mmoja akachomoza Maka huko. Bimakkata, Makkata wanaojua Kiarabu hii makkata mamnuu min asarf, inakatazwa kuweka makkati. Tunakwenda hivyo hivyo, ni lugha ya Kiarabu, ni lugha ya watu, tunaiheshimu hivyo hivyo, tukubaliane. Kuna wengine watapita madrasa hawakuelewa yote, wataanza bana kosa bana, na hapana. Elimu inataka kwenda polepole na adabu. Kama unajua kiwango fulani, hebu heshimu hivyo level yako. Kuna mengine zaidi mtu hajayasikia bana, wala hajayasoma. Huyo mtu bimaka, huyo mwanamume bimaka yukhbiru akhbaran, anazungumza habari, yani habari zote, lakini mpya kwa huyu jamaa, mpya hizo habari za huyo rasuli, huyo mtume, huyo jamaa huyo anazungumza habari mpya mjini Maka, mpya katika bara la Arabuni na kadhalika. Faqa'adtu ala rahilati, nikakaa juu ya kipandwa changu. Rahila ni chombo mtu anatumia kama ni mnyama au baskeli au nini, motokari, chochote kile, lakini ni kipandwa. Rahilati sio kipandwa kama kiti. Waweza kupanda juu ya kiti, juu ya meza, juu ya kitanda, juu ya kabati, Lakini kamati hiyo haiendi. Maana yake ni kipandwa kama ngamia, tembo, farasi, punda. Sawa? Mna kitu rihla katika rahala yarhalu katika kalima hii. Faqadimtu alayhi, nikafunga safari mimi nikamfuata. Nilipofika hapa, anazungumza yeye huyu Baba Najihi radhiallahu anhu asema, fa idha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mustakhfiyan hal, mustakhfiyan hal, unaipatia nasbu fathatan kwa kuwa hali yake alikuwa amefichama nyuma ya masahaba wake, yani amezungukwa na masahaba wake wanamficha. Anawasifu hao, yeye anasema hao waliokuwa wanamzunguka, juraau alaihi qaumuhum, wapenzi wake wale wa mwanzoni wale walikuwa majura, maanake insanu rajulun jariun rajulun qawiyun wana dhu shajaatin, ni mtu mwanamume au mwanamke shujaa, nguvu anazo na yuko tayari kupambana kwa ajili ya kheri zake au mambo yake mazuri. Sasa wale walikuwa wanamzunguka Mtume salama kwa vijana, mkono umejaa, mikono imejaa. Sasa kaumu yake ndio wale walikuwa wameanza pale. Akaangalia kana la, nitapita wapi ili nimpate yule, nimfikie yule aliyemkusudia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fatalattaftu falyatalattaf, nakumbuka katika lugha ya Surat al-Kahfi, falyatalattaf, manake kuna kalima katika kalima fatalattaftu kuna lamu na tau na fa. Hizi herufi tatu ndio roho ya kalima hii. Nikafanya njia ujanja ujanja, nika penya penya, nikapenya hadi nikamsogelea, hata dakhaltu alaihi bimakkata, hadi nikaingia kwake pale walikuwa wanakutania yeye Rasul sahaba na wale wanafunzi wapya waliosilimu Maka. Fakultu lahu, nikamwambia ma anta. Katika lugha ya Kiarabu tulisomeshwa kwamba ukisema ma li ghairi la aqili, yani ni herufi inatumika kwa kitu kisichokuwa na akili, miti, wama adraka matariq, hivyo. Lakini hapa imetumika hivyo ma anta. Swali langu nakuulizia na nyinyi mnisaidie, angetumia man ingekuwaje? Man anta. Lakini huyu mfasaha Mwarabu huyu hakutaka kuzungumza yote. Unajua katika lugha za watu, katika falsafa na kuongea vizuri, watu wa fasaha huwa hawaleti maneno mengi, historia ndefu ili afikie kwenye neno. Akijua anamwambia mtu mwenye busara na fahamu, anamuuliza kwa ufupi au anamjibu kwa uchache. Kwa hiyo ma anta, naomba wastaadhi wangu watanisaidia hapo. Jibu liko katika mazungumzo baina yake na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini ma? Qala ar-Rasul sema kajibu, ana nabii, ana nabii, mimi ni nabii, mimi ni nabii.
Na nabii kwa maana ninapata ufunuo au wahi, habari, ilmu kutoka mbinguni, sio yangu haya ninayoyafundisha. Tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfasaha, anafahamu swali la mtu kabla hajapewa tafsiri ndefu. Raha sana. Nikimsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasikia raha sana. Labda ningelikuwa wakati wa masahaba nisinge shughulika na mambo mengine kama Abu Huraira, funga tumbo, funga jiwe kwenye tumbo na kwa njaa, hakuna kazi na nini, uko nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku na mchana mpaka anakuwa amesilimu. Amechelewa, lakini kwa habari, hadithi, sunna, mafundisho kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, namba moja katika masahaba. Hey, kujitolea dini na utamu wake. Kama wewe umesilimu, ulikuwa na kiu na njaa cha kumjua Allah tabaraka wa taala, muumba wako, haujamuona, hujamsikia, unajiuliza uliza maswali tu, na wewe unaishi porini, sijui wapi, nchi hakuna habari za Allah wala, kisha unasikia kuna mtu katumwa na Allah, unafunga safari. Ndivyo hata Salman al-Farisi radhiallahu anhu alifanya. Alisikia Arabuni kumepatikana mtu, akatoka kwao huko Fursi, nyuma ya Maskati kule, akapasua mpaka Maka. Anatafuta nini? Raha ya nafsi yake, moyo wake, amani, amani ya moyo, nuru ya akili zake, afya ya mwili wake. Allah tabaraka wa taala, Allahu nuru, nuru samawati wal ardi. Ukienda kwa Allah unakwenda kwenye uhai kamili, hakuna tatizo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hata ukiwa ungali hapa ardhini. Tufahamu jamani, hivyo tuwe tunajitahidi, tusio tunazubazuba, tunasahau sahawishwa na ulimwengu wa vitu nini, media na vitu gani, wote ni upuuzi. Muumini wa kweli lazima awe mzito katika hali kama hizi. Hebu sikilizeni, mimi napenda tupate visa kama hivi, havina sijui mtu alikwenda nini huku akarudi kule ikawa hivi akaanza visa ambavyo havina dalili. Wengine wanatumia kama njia za umashuhuri tu, au wengine wanatumia njia. Leo inakuwa ukiangalia tu kwenye YouTube unaona kisa cha nabii fulani wamechora watu. Haya mambo ya Ukristo haya haramu, chora sijui eti wamefunika uso tu, ana miguu na mikono. Ulijuaje kama kimo chake ni yule mtu umechora wewe kwenye ukamweka sijui maswahaba mitume na nini? Tumekuwa katika matatizo, watu wa peponi, motoni, Waislamu, jini, hakuna aliyeona jini. Allah anasema innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Sura ya shetani kabisa ni ile habari Mtume sallallahu alaihi alituambia, kichwa chake kimekaa kama warasta rasta vile, nywele zimesambaa na nini na nini, lakini ni katika moto na hivi. Lakini nani alimuona jini akampiga picha? Si ndio haya tunawauliza Wakristo, nani alimuona Isa bin Mariamu au na mitume na manabii? Mpaka katika vitabu vyenu mnaandika huyu ndio Musa, huyu ndio Firauni, hawa ndio nani. Dini yetu haitaki uongo. Sema Allahu akbar, tumkabira Allah tabaraka wa taala. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Kwa hiyo tunapata msimamo wa imani huu, msimamo mzuri sana. Mzungumzie watoto zenu, ndugu zenu, visa kama hivi, kwa sababu kuna watu wanaamini, wanapenda, imani zinapanda kwa visa visa, lakini vikiwa vizuri, heri sahihi kama hivi, imani inakwenda inapanda kihalali. Ama kupandisha imani kwa njia za uongo uongo, hiyo imani itakuwa haina khair. Tunaendelea. Akamjibu Rasul akamjibu, mimi nimetumwa Arsalani bisilatil arhami, nimetumwa kuunga kizazi, kizazi, vizazi. Tumeshazungumza uzito wa familia, uzito wa kizazi. Pili, wa kasri lasnami, no, astaghfirullah, wa kasri lauthani, na kuvunja, kuhilikisha, kufyeka vyote vinavyoabudiwa, ikiwa ni makaburi ya mashehe wao, sijui mawali wao, sijui miti ya kuabudiwa, ng'ombe kama Hindia na majoka, sijui wengine wanaabudu milima, wengine jua, mwezi na nini. Vyote hivyo ni maauthani, vinahisika, vingine havihisiki. Vyote tunavyoviona na tusivyoviona, tunavyojua tusivyojua, kuvikata kata, kuvikata kata, vunja vunja. Sasa baada ya kuvivunja iweje? Wa an yuwahhada Allahu la yushraku bihi shay'a, na apwekeshwe, aabudiwe, aombwe, ategemewe, akimbiliwe, kila hali zote ngumu mkabidhi Allah. Ibada zote tulizolazimishwa zitimize kwa ajili ya Allah. Yote tuliyokatazwa yaache kwa ajili ya Allah. Basi usileti baba hapa, sijui mjomba, mama, nini kwa ajili ya, hapana, hiyo itakuwa ni shirki, na Allah hataki kushirikishwa shay. Shay ni chochote, shay shay chochote kile, kidogo, kikubwa, kinene, chembamba, cha rangi na nini, chochote kile haram, haram, haram kukiabudu. Hapana kumshirikisha Allah na chochote, anaabudiwa peke yake. Na ndio maana hapa ni jina lake Allah. Jina la Allah maana yake almabudu bihaqqin wahdahu, almabudu bihaqqin wahdahu. Hili jina tu Allah, yani hata kama haukusema Allahu jalla jalalu, Allahu tabaraka wa taala, zile ni sifa za zaidi, lakini Allah mna jina, mna sifa. Kwa hiyo majina 9 wa 90 na yale tusiyojua, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yanapatikana katika hili jina la Allah na yale tunayoyajua na sifa zake tunazozijua na tusizojua. Allah, sema tu Allah. Unasikia ulimwengu unatikisika, nyoyo zinashtuka. Naam, nakamilisha tu kwamba asishirikishwi na chochote. Qultu lahu, nikamwambia katika kumuuliza, faman maaka ala hadha, sasa kama hii habari unayoniambia nahisi ni habari nzito, habari kubwa, nani yu pamoja na wewe? Hakumjibu kwa majina. Kwanza akamwambia tu, unajua mtu asiyekujua na wewe humjui, hufai kuwa open 100%. Tahadharini Waislamu, kina kaka kina dada, this is confidence. Confidence. Hii ni siri kubwa sana. Atakayefungukia kila mtu huyo atapata hasara kila wakati. Lazima unabaki na secret zako fulani. Ikiwa umependa kiholela holela, unahadithia yako yote, zungumzia basi kheri tupwe, kwa sababu siku mtagombana, yale mabaya yako yatatumiwa kama fimbo dhidi yako. Ama akiwa hajui matatizo yako, mambo yako, fujo zako na nini, bado anaona wema wako, uzuri wako. Ikiwa mtaachana, Atatafuta fimbo ya kukupiga kwayo, atakosa, utakuwa umenusurika. Napenda niulize, kweli si kweli? Kweli si kweli? Kwa hiyo Rasul sallallahu alaihi wasallam hapa anatufundisha hikma ya kuzungumza mgeni. Usiwe open, usiwe sana all the time, ha? Wakati wote, ha? Kwa kila habari. No, unakwenda taratibu, sawa, labda na haja yake na swali lake unamjibu kwa mpaka. Asikuulize a ukaenda mpaka ya onekana huko tharthar. Tharthar ni mtu wa kusema sema ovyo, mpaka akianza kusema anaparanganya, yani anatamani amwage yote wakati mmoja. We sasa kesho itakuwa vipi? Kwa hiyo Mtume swalla sallam anatufundisha hapa msimamo wa kibusara. Wewe nani? Mimi nabii. Kimya. Aha. Sawa, tunakwenda vizuri. Tufahamu raha iko hapa, namna ya kuishi katika jamii. Wewe nabii, eh. Nabii ni nini? Mwache yeye apate uchu akuulize zaidi, na wewe unambana tu. Nabii, Allah alinituma. Okay. Bi ai shay'in arsalaka, kakutuma na nini? Kama wewe mjumbe, si una ujumbe? Okay. Next step anasema kanituma kwa mambo. Angalia, hakuzungumza mengi hata hapa sana, hajui huyu mtu ni jasusi au ni yeye mwenyewe yuko huru au ana wema gani au ana ubaya gani au anatafuta nini. Kidogo kidogo lazima tuwe na wisdom, tumechangamka kiakili, sagesse. Akasema alinituma kuvunja masanamu, vitu vyote, kuunga kwanza kizazi na kuvunja vyote vinavyoabudiwa kinyume na Allah, halafu kumwabudu yeye bila kumshirikisha. Stop. Hajazungumza ibada gani, hajazungumza hizo ibada zitafanywaje, lakini baadaye sasa tutaona kwamba alimfungukia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huko Madina, hapana Maka. Naam, akaendelea kupekua waliokuamini ni akina nani. Hawezi kumtaja Abubakar Siddiqi wala Bilali wala nani nani. Akaambia nina watu huru na watu watumwa basi. Sallallahu alayka ya Rasulullah. Nasikiaga moyo nakoshwa moyo na hii staili, na mtu akikusikia hivi anakuogopa, akikucheki anaona unaona ndani ya akili yake, unaona ndani ya moyo wake, kumbe maskini Mungu hata. Ehe. Na wakati huo alikuwa hajawajua ni akina nani hao walio huru na nani waliokuwa watumwa, lakini anatahadithia sasa hivi, anasema alikuwa na Abubakar Siddiq, mtu huru alijaliwa na Allah kuwa na pesa, akawaacha huru, akawanunua watumwa walikuwa wanaadhibiwa, akawaacha huru. Na wale waliokuwa watumwa, nani pembeni yake hapa? Wa Bilal, mashuhuri sana Bilali, lakini wakati huo kulikuwa wengine, lakini Bilali mashuhuri radhiallahu anhuma, Allah waridhie. Akaendelea kusema, qultu, nikamwambia inni muttabi'uka, mimi ninakufuata sasa.
Mimi nakuwa mfuasi wako mpya. Qal Ar-Rasul sema hakukataa, lakini akamtahadharisha ajue kwamba atakapoamua kuwa mfuasi wa dini mpya, mtume mpya huyu wa mwisho, mwelekeo mpya, tabia mpya, yani kufuta maovu mabaya yote, tabia ambazo zote za nyuma kabla ya leo. Sasa ataishi vipi na wale jamaa zake kuwatamuua mapema? Kaambia hey, slowly, pole pole, slow slowly slow, pole pole. Akamwambia innaka, kama aliambiwa Nabii Musa alayhi salatu wassalamu na Khidri alayhi salatu wassalamu, innaka lan tastatia dhalika yaumaka hadha, hakika hutoweza kuyachukua haya unayoyataka leo leo katika wakati huu wa leo. Lakini wakati mwingine mtu anakuwa na imani, anataka aende. Akaambia hebu tizama pembeni, pembezoni mwetu hapa Waislamu wengi wana matatizo. Ala tara hali wa hala nasi, huoni hali yangu mimi ninafichama, mtoto wa Maka, mjukuu wa chifu wa Maka Abdul Muttalib, huoni hali zetu mimi na wenzangu, wa hala nasi. Walakin akampa hope, arraja, babu arraja, mlango unaitwa arraja, hope. Akampa matumaini, irji ila ahlika, rudi huko kijijini au mji wako huko kwa watu wako. Fa idha sami'ta bi qad dhahartu faatini, ukinisikia nimedhihirika, nimepata nafasi ya kuzungumzia dini hii bila dhiki, bila adhabu, bila uoga kama hapa Maka, nijilie, njoo njoo. Right, sawa, okay. Baba Najihi akapokea yote haya kwa moyo mkunjufu, kwa kifua kikubwa sana na subra. Sasa yeye alikuwa anataka pale pale, kila kitu na wakati wake, twende polepole. Waarabu wanakuambia fitaani salamatu. Ukienda polepole utakuwa katika salama na amani, utafika vizuri. Hata ulimi wako utumie polepole, ukiutumia haraka utakwakwa katika matusi, labda umesema vibaya na nini. Pole pole, yani zungusha ulimi mara 100 kinywani kabla ya kutoa neno. Faqala, anasema Baba Najihi, fadhahabtu ila ahli, nikarudi nyumbani huko kwa watu wangu. Muda ukapita. Waqadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam almadina, mara Mtume sallallahu alaihi wasallam akishafika Madina akasema, wakuntu fi ahli, wakati amefika Madina nilikuwa mimi katika familia yangu, watu wangu. Fajaaltu atakhabaru alakhbara, nikawa napeleleza habari, huyu nabii amefikia wapi? Wa asalu nasa hina kadima almadinata, nikauliza uliza lini, vipi, siku gani atafika Madina. Hata kadima nafaru min ahli almadinata, mpaka baadhi ya watu wangu wakafika Madina. Walipofika Madina faqultu ma faala hadha arrajulu alladhi qadima almadina, huyu mtu aliyefika Madina amefanya nini? Kajipanga vipi? Ndio kile kisomo cha kila tarehe za mwanzo wa mwezi Ijumaa au siku yote inaanguka wakati wote.
Tunazungumzia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina, ilikuwaje? Alianzia wapi kujenga mji mpya, yani mji na watu wapya, sera mpya, mfumo mpya, uongozi mpya, siasa ya kutoka kwa Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pana hizi siasa za wanadamu, siasa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqultu, nikasema, faqalu, wakaniambia, annasu ilayhi siraun, watu wanamkimbilia bwana, watu waliosikia ameingia Madina, habari mpya, nabii mpya, awamu mpya, wakamkimbilia. Siraun ay musriina. Waqad arada qaumuhu qatlahu, na watu wake wa Maka, kaumu yake, familia yake walikuwa wanakusudia kumuua. Tunamalizia kwa kusema fadakhaltu alayhi, nikaingia kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yeye mwenyewe baba Najihi Madina. Sasa fakultu, nikamuuliza, ya Rasulullahi, ewe mjumbe wa Allah. Unaona, kisha jua kama tayari sio swali la Maka, alikuwa hamjui hamtambui. Sasa hivi habari miaka 13 ya matatizo ya Maka, ameshafika Madina, amekuwa boss. Sio bosi kidunia, bosi bwana mkubwa. Allah amempa sasa nafasi, watu wanampenda, watu wanamheshimu, watu wanamzunguka, watu wanamsikiliza. Hapo ndipo akamuuliza, ya Rasulullahi, ataarifuni, unanijua, umenitambua? Swali hilo ndilo tutakalojibu insha Allahu tabaraka wa taala kesho kwa mapenzi ya Allah tabaraka wa taala, kwa ruhusa ya Allah jalla jalaluhu. Hadi hapa, karibuni kwa yule ambaye labda amepata mushkila kidogo katika haya ambayo nimeyazungumza. Allah awajalieni kila la kheri. Karibuni. Naam, waheshimiwa wapendwa, naam, naona Khadija Ngazi, karibu. Fungua maiki kama unataka kuuliza. Naam, dada Khadija, bonyeza kwenye maiki. Kuna kamaiki kadogo kana upanga katikati, ukibonyeza hapo upanga unaondoka, kanafunguka. Au labda ni jina limekuja tu kwa bila kukusudiwa. Khair inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.